Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutajibu nukta baada ya nukta, hatutaacha kitu na wala hatutaweka zile majalisi tawila ambazo tutazungumza mada zote. Tutazungumza nukta baada ya nukta, kila makati tutakuwa tutazungumza nukta moja moja. Lengo letu ni kutaka kuwajulisha Waislamu uhakika wa Mashia. Sheikh Raslani, Allah amhifadhi, aliandika risala akaita Shi'atu Shaitani, kundi la shetani. Risala inapatikana madukani alhamdulillah, inaitwa Shi'atu Shaitani, kitabu kizuri sana, min ajmalil kutub. Katika zile risala alizoandika kitabu hicho, mimi nashauri sana kwa watu wa sunna na kila Muislamu akitafute kitabu hicho. Na alhamdulillah sisi tumeshakisomesha na tuna mpango tena tutakisomesha tena, tutakirejea, maana tumeona kuna umuhimu wake. Huyu bwana amesema Muawiya ni mnafiki. Muawiya ni mnafiki.
Muawiya ibn Abi Sufyan kana munafiqan, alikuwa nani? Ni mnafiki. Taban si natija yangu, ni natija ya kielimu hii. Taban ukitaka kuivunja njoo ivunje kielimu. Ikiwa mtu ni mnafiki aweza kuwa ni muumini? Aweza kuwa ni muumini? Mnafiki ni zaidi ya kafiri, si ndio? Mnafiki ni zaidi ya kafiri, si ndio? Sasa akija mtu akasema Muawiya ibn Abi Sufyan la'natullahi alayhi, atakuwa na makosa gani? Si tunaelewana? Atakuwa na makosa? Atakuwa hana makosa.
Kisha akasema tena, hivi kuna kosa kama Muislamu atasema Allah amlani Muawiya? Sisi twasema kosa lipo. Kosa lipo kwa sababu huwezi ukamuita sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mnafiki. Moja ya hoja alizotumia ni hadithi ya Imam Muslim, Mtume aliposema kumwambia Ali, sahaba Ali radhiallahu anhu, la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiqun. Mtume amwambia sahaba Ali, ewe Ali, hakuna anayekupenda isipokuwa ni mu'min, na hakuna anayekuchukia isipokuwa ni mnafiki. Sasa huyu Shia akasema tunatoa natija tu ilmia, natija ya kielimu. Natija ya kielimu ni vipi? Tunajumuisha matukio. Muawiya anamchukia Ali, halafu Mtume amwambia Ali anayekuchukia ni mnafiki. Natija tunayopata hapa nini? Ni kuwa Muawiya ni mnafiki. Mimi namwambia natijatuka hadhihi fasida, natija yako hii ni fasid, ni mbovu. Kwa sababu kwanza huwezi ukasema kuwa Muawiya ni mnafiki, kitu cha kwanza. Yani hiyo nukta ya kwanza kila mtu aichukue, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani amesema ruhamau bainahum, maswahaba wao kwa wao ni wenye kuhurumiana, wao kwa wao, si maneno yangu, ni Qur'ani hiyo. Ruhamau bainahum, wanahurumiana kati yao. Nukta ya pili, kama tukikadiria kuwa kweli Muawiya anamchukia Ali, je, ni kweli Muawiya ataitwa mnafiki? Jibu ni kwamba hapana. Natija yetu ya kielimu ni kwamba hapana. Muawiya hata kama angekuwa anamchukia Ali, Muawiya asingeitwa mnafiki. Kwa nini? Kwa sababu kwanza, katika nukta hii ya pili tunatoa kifungu cha kwanza ni kuwa Muawiya radhiyallahu anhu, kama tutakadiria kuwa alikuwa anamchukia Ali, kama tukikadiria hivyo, Hatoitwa mnafiki kwa sababu si kila neno linapotumiwa, idha utliqa al-lafdhu yuradu maanahu, si kila tamko linavyotumiwa ndio maana yake ikawa vile vile ikakusudiwa. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, laisa minna man lam yarham saghirana. Na hapa mfano Mtume anasema si katika sisi asiyewahurumia wadogo zetu, wayuwaqir kabirana, na kuwaheshimu watu wazima wetu. Mtume asema huyo si katika sisi. Je, maana yake si Muislamu? Swali la kwanza. Nukta nyingine ya pili katika kipengele hiki, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man raghiba an sunnati falaysa minni, mwenye kupuuza sunna zangu si katika mimi, si katika mimi. Nukta nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufru, Waislamu kupigana ni ukafiri. Sahaba Ali na Muawiya walipigana na wote walikuwa ni Waislamu. Je, ni makafiri? Na je, kila Muislamu atakayepigana na Muislamu mwenzake, je, ni makafiri? Muona yametumika matamko, lakini je, yamekusudiwa maana yake? Ili ni swali la kujiuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, ongea uongo. Wa idha tumina khana, akiaminiwa afanya khiana. Wa idha ahada ghadara, akiahidi hatimizi. Je, ni kweli mtu akijipamba na sifa ya uongo siku moja tu siku mbili au mnafiki? Majibu ni kwamba hapana. Halafu tukisema unafiki maana yake nini? Annifaqu, wanawachuoni wanasema huwa idhaharul islami, huwa idhaharul islami wa ibtanul kufri, ni kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri, ndio maana ya unafiki. Kwa hiyo hata unapomwambia mwenzako wewe ni mnafiki, maana yake yule ameficha ukafiri ila amedhihirisha Uislamu. Kwa maana fupi, maana yake ni kafiri. Sisi tunapata hizi maana, yani tunatoa natija ya kielimu ya kusema kwamba Muawiya ni mnafiki. Hizi ndio natija za kielimu. Maana yake Muawiya kumbe alikuwa si Muislamu eti, alikuwa yeye ameficha ukafiri, amedhihirisha Uislamu. Je, haya ni kweli? Tukisoma kwenye vitabu Muawiya alikuwa hivyo? Ndugu zangu Waislamu, tukisema mashia wanawatukana masahaba watu hawaamini. Nyinyi mawahabi na nini. Haya ndio wanayozungumza. Allah subhanahu wa ta'ala sema wama tukhfi suduruhum akbar, yaliyofichwa katika vifua vyao ni makubwa. Yani ukiwakuta wanazungumza hivi zile cheche, ndio unagundua kuwa aha, yaliyokuwa kwenye vitabu ndio makubwa zaidi. Sasa Muawiya ni mnafiki kweli? Tujiulize kwa pamoja. Kwa nini nimesema kwamba Muawiya hawezi kuwa mnafiki? Kwa nini nimesema hivyo? Tuko na hoja nyingi. Na kwa nini nimesema Muawiya hamchukii Ali? Tuko na hoja nyingi. Hoja ya kwanza inayoonyesha kwamba Muawiya si mnafiki, kwanza alikuwa ni katibul wahyi, alikuwa ni mwandishi wa wahyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoteremshiwa aya za Qur'ani, ilikuwa miongoni mwa waandishi wenye kuandika akiwemo Muawiya. Na imethibiti miongoni mwa aya alizoziandika ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qul la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru ulidharari wal mujahiduna Fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim faddala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran 'azima wa kullan wa'ada Allahu alhusna wa faddala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran 'azima. Imethibiti miongoni mwa walioiandika aya hii akiwemo Muawiya, akiwemo Zaid bin Thabit katika moja walioiandika aya hii, akiwemo ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kama huyu alikuwa ni mwandishi wa wahi, anaanzaje kuwa mnafiki? Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwamini huyu aandike wahi, kama Mtume alimwamini huyu Muawiya awe anaandika wahi wa Allah, wahi ukiteremshwa Muawiya aandike. Kama Mtume alimwamini, je, kwa maana Mtume alimwamini mtu ambaye ni mnafiki? Je, huku si kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo mpaka hapa tunagundua Muawiya si mnafiki. Si hilo tu, ukisoma katika Sunan ya Alimamu Tirmidhi hadithi ya 318, hadithi ya 3018, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Umaira ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala annahu qala li Muawiya, Mtume alimwambia Muawiya, Allahumma ja'alhu hadiyan mahdiyan wahdi bihi, ewe Allah, mjalie Muawiya awe ni mwenye kuongoka, mahdiyan, hadiyan awe mwongozaji, mahdiyan aliyeongozwa, wahdi bihi, kisha waongoze watu wengine kupitia yeye. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na dua ya Mtume ni mustajaba, ni yenye kujibiwa. Je, Mtume anaweza kumwombea dua mtu ambaye ni mnafiki aweze kuongozwa? Na je, kama Mtume aliomba, je, Allah hajamuitikia dua yake mtume wake? Kwa nini Mtume alimwombea dua Muawiya? Kwa nini alimwombea? Hii inatuonyesha fadhila na daraja aliyokuwa nayo Muawiya mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukirudi katika Sahihu al-Bukhari pia hadithi ya Ibn Abi Mulaika, qila li Ibn Abbas, siku moja Ibn Abbas aliulizwa, hal laka fi amiri almu'minina Muawiyata, je, una chochote wewe kuhusu amiri almu'minin Muawiya? Fa innahu ma autara illa biwahida. Sahaba Abdullah ibn Abbas anaulizwa, ambaye Abdullah ibn Abbas katika Ahlul pia anaulizwa, hivi una chochote kumhusu Muawiya? Maana yeye akiswali swala za usiku yeye anaswali witri moja tu. Qala Ibn Abbas akasema, aswaba, amepatia. Muawiya kuswali witri moja kwa usiku, aswaba, amepatia. Innahu faqihun, hakika yeye ni msomi. Hadithi ipo katika Bukhari, hadithi 3765. Kwa hiyo hata masahaba kina Abdullah ibn Abbas walikuwa wanakubali ubora wa sahaba Muawiya radhiyallahu anhu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ipo katika Musnad ya Imam Ahmad, pia katika Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii imesimuliwa na Ummu Hiram binti Milhan, anasema huyu mama, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume akisema, awwalu jaishin min ummati, jeshi la kwanza katika umma wangu, yaghzuna albahra, litakalopigana baharini, qad aujabu, hakika hao wamepata pepo. Maneno haya Mtume anayasema mbele ya mwanamke mmoja anaitwa Ummu Hiram au Ummu Harami. Mama huyu qalat Ummu Harami, mama huyu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ana fihim, je, katika hilo jeshi mimi nitakuwemo? Qala, Mtume akasema, anta fihim, wewe utakuwa ni katika hao je, yani katika hilo jeshi. Mahallu shahid, Mtume aliposema jeshi la kwanza litakalopigana baharini, kade aujabu, hakika hao wamepata pepo. Katika jeshi hili waliokuwemo katika jeshi hili alikuwemo Muawiya. Na baadhi ya vitabu vya tarehe vinasema tena Muawiya ndiye aliongoza jeshi hilo la kwanza kupigana baharini. Na riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, awwalu jaishin min ummati yaghzuna madinata Kaisara maghfurun lahum, jeshi la kwanza ambalo litakwenda kuupiga mji wa Kaisar, basi hilo limesamehewa. Mji wa Kaisar ni Konstantinia, ambao kwa leo inaitwa Istanbul, mji mkubwa wa nchi ya Uturuki. Mtume alisema jeshi katika umma wangu ambalo litakwenda kuupiga mji huu, maghfuru lahum, basi hawa wamesamehewa madhambi yao. Katika jeshi hilo ni Muawiya radhiyallahu anhu. Ndugu zangu Waislamu, hizi zote ni hoja zinazoonyesha ubora wa nani? Wa Muawiya. Hakuwa mnafiki, hakuwa mnafiki kama anavyosema huyu Rafidha. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia msikitini na mjukuu wake Hasan. Mtume akapanda katika mimbar, kisha akawaambia maswahaba, inna ibni hadha sayyidun, mtoto wangu huyu Hasani, mjukuu wangu huyu Hasan ni sayyid, ni bwana, ni kiongozi. Walaalla Allah, na nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yusliha bihi, asuluhishe kupitia mtoto huyu, baina fiataini, kati ya makundi mawili, adhimataini, makubwa, minal muslimina, katika Waislamu. Mtume anasema, Mtume anaomba hii dua. Mtume ana matarajio kwa Allah kuwa kupitia mjukuu wake Hasan Allah atakuja kuyasuluhisha makundi mawili ya Waislamu yatakayopigana. Mtume akasema fiataini, makundi mawili, minal muslimina, na makundi yote ni ya Waislamu. Hasan atakuja kuwasuluhisha makundi hayo kwa itifaki ya wanaochuoni wote. Makundi hayo mawili ilikuwa ni kundi la Ali na kundi la Muawiya. Baada ya hapo Hasan alipokuja akafanya suluhu kati yao, na mwaka ule ukaitwa Amul Jamaa, mwaka wa umoja. Ukisoma katika sira utayapata haya. Someni hata vitabu hivi vya chini kabisa, mfano Khulasatu Nurul Yaqini, mlango wa mwisho kabisa, juzu ya 3. Sheikh yule ametaja Amul Jamaa, mwaka wa umoja. Nani aliyeleta umoja huo? Alikuwa ni Hasan alipomsuluhisha Muawiya na Ali radhiallahu anhu. Na baada ya hapo Hasan, kwa sababu Hasan aliachiwa uongozi na baba yake Ali, Hasan akaamua kujiuzuru, akamwachia uongozi nani? Muawiya. Na kuanzia pale Waislamu wote wakawa chini ya Muawiya. Sasa Muawiya anaanzaje kuwa mnafiki? Tokea kipindi cha Mtume mpaka kipindi cha Abubakari, cha Umari, cha Uthmani, bado viongozi wanamtumia tu, bado ni mnafiki tu. Si kweli. Kwa hiyo huyu ni muongo, na vitabu vya Kishia ni vitabu vya watu waongo na waandishi wake ni waongo. Na kipengele cha pili kinachoonyesha kwamba Muawiya alikuwa hamchukii Ali radhiallahu anhuma, kama ilivyokuja kwenye Al-Bidayah wa Nihaya, kitabu kilichoandikwa na mwanachuoni Ibn Kathir, Ameweka riwaya ya Jarir ibn Abd al-Humaidi an Mughira qala, Mughira asema jaa khabaru qatli Ali ila Muawiya, ilikuja habari ya mauaji ya Ali kwa Muawiya. Jaala yabki, ile habari ya kuuliwa kwa Ali ilipomfikia Muawiya, Muawiya akawa analia. Faqalat lahu imra'atuhu atabkihi wa kad qataltahu. Muawiya akaambiwa na mkewe, walia nini wakati wewe si ndio ulimpiga Ali? Muawiya anaambiwa na mkewe, walia nini wakati wewe ndio ulimpiga Ali? Faqala Muawiya akasema, waihak, ole wako wewe, chunga maneno yako. Innaki la tadrina, hakika wewe hujui. Ma faqada an-nasu min al-fadli wal-fiqhi wal-ilmi. Muawiya anamwambia mkewe, wallahi hujui namna gani watu wamekosa fadhila na fiqhi na ilmu kutoka kwa Ali. Hapa hii ni dalili ya wazi kabisa kuwa Muawiya alikuwa hamchukii Ali radhiallahu anhuma. Anasema watu kwa kifo cha Ali wallahi wamekosa fadhila nyingi na wamekosa fiqhi na wamekosa ilmu. Sasa mtu anaweza akajiuliza, sasa kwa nini Muawiya na Ali walipigana? Haya ni masala marefu jamani. Ukirudi kwenye vitabu vya tarehe utajua kwamba ugomvi ulianzia wapi. Ugomvi haukuanzia kwa Ali na Muawiya, ugomvi ulianzia baada ya sahaba Umar kuuliwa. Na Mtume alitabiri, alisema kuna mlango utakuja kuvunjwa. Masahaba walisema mlango wenyewe Mtume alikuwa anamkusudia Umar, kuwa kitendo cha kuuliwa kwa Umar ndio mwanzo wa umma huu kuingia katika fitna. Ya subhanallah. Na ndio ikawa hivyo hivyo. Baada ya Umar kuuliwa akaja Uthman, Uthman akauliwa, akaja Ali, Ali naye hivyo hivyo. Ukisoma katika Musannaf ya Ibn Abi Shayba imekuja riwaya kutoka kwa Muawiya radhiyallahu anhu. Muawiya asema ma qataltu Aliyan illa fi amri Uthman, mimi sijapigana na Ali isipokuwa ni katika jambo la Uthman. Kivipi? Ibn Hajar kwenye Fathul Bari anaeleza maneno ya sahaba Muawiya radhiyallahu anhu. Al-Hafidh Ibn Hajar asema waqad dhakara Yahya ibn Sulaiman al-Ju'fi, na ametaja Yahya ibn Sulaiman al-Ju'fi ahada shuyukh al-Bukhari, mmoja wa mashekhe wa al-Imam al-Bukhari, fi kitabi Siffin, katika kitabu akielezea vita ya Siffin, fi taalifi, katika tungo yake, bisanadin jayyid, kwa sanadi nzuri kabisa, an Abi Muslim al-Khawlani annahu qala, Abu Muslim al-Khawlani qala li Muawiya, alimwambia Muawiya, anta tunazi'u Aliyan fil khilafa, kwa nini wewe unagombana na Ali katika uongozi? Au anta mithluhu, au wewe unaendana naye? Taban ni kuwa hatuwezi kumlinganisha sahaba Muawiya na sahaba Ali. Sahaba Ali yuko na fadhila nyingi kwa sababu yeye ni wanne katika fadhila. Wa kwanza ni Abu Bakar, wa pili ni Umar, wa tatu ni Uthman, wa nne ni Ali. Kwa hiyo Muawiya yuko na fadhila zake, lakini si za kumfananisha na sahaba Ali radhiallahu anhu. Sasa Muawiya anaulizwa, kwa nini wewe unazozana na Ali katika uongozi, au wewe na yeye mnafanana? Qala la, Muawiya akasema hapana. Wa inni la a'lamu annahu afdalu minni wa ahaqqu bil amri, Muawiya asema mimi najua kabisa, wa inni la a'lamu, wallahi mimi najua, annahu afdalu minni, Ali ni bora kuliko mimi, wa ahqqu bil amri, na yeye ndio mwenye haki zaidi ya kuwa kiongozi. Walaki, lakini, alastum ta'lamuna, kwani nyinyi hamjui, anna Uthmana kutila madhluma, kuwa Uthmani aliuliwa hali ya kudhulumiwa. Wa ana ibnu ammihi wa waliyuhu, na mimi ni mtoto wa ammi yake na mimi ndio wali wake. Atlubu bidamihi, natafuta damu yake. Muawiya anasema kweli wallahi Ali ni bora, ana ilmu, ana hiki, lakini jamani msisahau kitu kimoja. Ugomvi wangu na Ali ni kuwa mimi natafuta damu ya Uthmani. Uthmani kauliwa, mimi natafuta kisasi cha Uthmani, nataka kulipiza kisasi cha Uthmani. Na kama nilivyosema kuwa fitna hizi zilianzia mbali, lakini kwa ufupi ni kuwa Muawiya alikuwa baada ya kutawalisha sahaba Uthmani kuwa khalifa watatu, sahaba Uthmani alimpa majukumu Muawiya akawa ni kiongozi katika mji wa Sham. Wakati Muawiya yuko Sham, akapata habari kuwa Uthmani ameuliwa, na Muawiya na Uthmani wako na undugu. Muawiya wakati yuko kule Sham akasema, mimi lazima nitafute waliomuua Uthmani, nitatafuta damu yake. Na wakati huo ni kuwa Ali tayari ameshakuwa khalifa. Habari zinakuja kwa Muawiya, anaambiwa toba, ni kweli ndugu yako ameuliwa Uthmani, lakini uongozi sasa hivi amekabidhiwa Ali. Kwa hiyo unatakiwa kujiuzulu kwenye uongozi. Masala ya kulipiza kisasi mwachie Ali. Muawiya akasema hapana, mimi sitoweza kujiuzulu kwanza kwenye uongozi mpaka Ali awatafute wale waliomuua ndugu yangu Uthman. Akishawaua basi mimi nitajiuzulu katika hii nafasi, kwa sababu alikuwa ni mkuu wa mkoa katika eneo la Sham. Nitajiuzulu, nitampa madaraka yake. Ali naye akasema hapana, wewe jiuzulu kwanza, mambo yakitulia tutawatafuta waliomuua Uthman. Ugomvi ulianzia hapa. Ali anasema jiuzulu kwanza, Muawiya anasema hapana, sitojiuzulu kwanza mpaka nitafute damu ya Uthmani. Na Muawiya alikuwa anafanya hivi kwa sababu yeye alikuwa na jeshi kubwa. Akaona kuwa kama nitajiuzulu sasa hivi, huenda hii nguvu niliyokuwa nayo sasa sitoipata ya kulipiza kisasi. Halafu wale waliomuua Uthmani walikuwa katika jeshi la Ali. Kadhia nyingine hii, waliomuua Uthmani walikuwa katika jeshi la Ali. Mfano kama vile mtu mmoja alikuwa anaitwa Jabala. Hawa wote walikuwa katika jeshi la Ali. Sasa Muawiya hapa ndio akaona hapana, mimi nafasi hii siwezi kuiachia. Ndio maana huyu Abu Muslim al-Khawlani akamuuliza Muawiya, kwa nini unazozana na Ali? Kwani wewe unaendana naye? Akasema hapana, mimi najua annahu afdalu minni, yeye ni bora kuliko mimi. Walakin alastum taalamuna, lakini kwani hamjui kuwa Uthman kutila madhluma, ameuliwa kwa kudhulumiwa, na mimi ni mtoto wa ammi yake, natafuta damu yake. Faatu aliyan, Muawiya akamtuma Abu Khawlani amwambia nenda kwa Ali, faqulu lahu, mwambieni yadfa'u lana qatalata Uthman, atupatie wale waliomuua Uthman. Faatauhu fakallamuhu, watu wakaenda kwa Ali wakamwambia Muawiya amesema kwa sababu ndani ya jeshi lako ndio kuna wale waliomuua Uthmani, anasema uwatoe umkabidhi.
Faqala Ali, naye akasema yadkhulu fil bai'a. Ali akasema hapana, Muawiya kwanza aingie kwenye bai'a, atoe kwanza kiapo cha utiifu, au aachie yale madaraka katika ule mkoa, aingie katika uongozi wangu, awe chini yangu. Baada ya hapo tutalipiza kisasi kwa pamoja. Ndio ugomvi ulikuwa hapa. Kwa hiyo Muawiya alikuwa hamchukii nani? Hamchukii Ali. Na ugomvi huu wanawachuoni wanasema ilikuwa ni jitihada. Kila mmoja anaona rai yangu naona ina nguvu. Ali anaona hapana, Muawiya aingie kwanza kwenye utawala wangu, tuwe pamoja, kisha tuwatafute waliomuua Uthman. Muawiya naye anasema hapana, mimi siwezi nikaachia nguvu niliyokuwa nayo sasa hivi mpaka kwanza niwatafute waliomuua Uthmani, nikishalipiza kisasi nitakuachia madaraka yako. Kwa hiyo kadhia haikuwa kwenye uongozi, kadhia ilikuwa kwenye kulipiza kisasi, na wote walikuwa wanakubaliana kwamba tutalipiza kisasi. Tatizo ilikuwa ni wakati gani? Muawiya alikuwa anataka sasa hivi, Ali anasema hapana, ingia kwanza kwenye uongozi wangu, tuwe pamoja, kisha kisasi tutalipiza baadaye. Ndio ugomvi ulikuwa hapo. Kwa hiyo habari zilivyofika kwa Muawiya kuwa Ali ameuliwa, Muawiya alisikitika na akalia. Wewe ulimwona wapi mtu akalia kwa kufa adui yake? Na huwezi ukasema ni unafiki, walikuwa analia kiunafiki. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dhannu bil mu'minina khaira, wadhanieni waumini wenzenu vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala asema ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jiepusheni na kudhania sana. Sasa wewe unasemaje, unaanzaje kuwa na ushujaa wa kusema kuwa Muawiya alikuwa ni mnafiki, hali ya kuwa huyu ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, yaquluna, wanasema rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamehe sisi, wali ikhwanina, na ndugu zetu, alladhina sabaquna bil iman, waliotutangulia katika imani. Katika ndugu zetu waliotutangulia ni Muawiya.